Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na team Zuchu, Good People Gang wameweza bwana kuposti hii video ya Zuchu siku ya jana alipokuwa akifanya show Arusha kwenye wanahisa wa CRDB Bank, ambako maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana Zuchu kwenye hii show jinsi ambavyo aliipiga na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba kwani hilo koti vipi? Kuna baridi. Huyu akaja akasema kwamba inakuwasha nini? Huyu akasema kwamba halafu anatokea mtu eti anatia hasara, kweli Maimartha hajitambui. Huyu akaja akasema kwamba bibi na bwana wanapiga kazi, Diamond Zambia, Zuchu Arusha. Kwa sababu kwamba sana tu, yani wanapiga kazi haswa, kwa sababu kwamba huyu ndo Zuchu bwana, wakisema mwenzao anaingiza pesa. Kwa sababu kwamba baba yuko kushoto kutafuta maokoto, mama yuko kulia kazi kuipalilia. Anasema kwamba anasema Ungu aendelee kuwatunza. Ungu alikuwa anamaanisha Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki sana. Kwa nini ameandika Ungu? Taki kumtaja Mungu ama? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema Diamond Zambia, Zuchu Arusha, kuchapa kazi, mapenzi baadaye. Anasema kwanza pesa. Huyu akaja akasema hata wewe ungekuwa Diamond Platnumz usingemwacha, usingeweza kumwacha Zuchu. Hebu fikiria kuperform hapo tu Zuchu kaingiza zaidi ya milioni 200, ambapo Zuchu ya kwake ni asilimia 40 ambayo ni sawa na milioni 80. Alafu 60 pesa zote ambazo ni sawa na milioni 120 zinakwenda kwa Diamond Platnumz. Hebu fikiria unamwachaje mtu kama huyo? Huyu akaja akasema kwamba superstar number one ambaye kwamba superstar number one ambaye anaweza kuimba live. Sema kwamba binti nakupenda sana. Huyu akasema kwamba Mungu aendelee kukulinda na kukutunza Zuchu wangu. Sasa kwamba huyu akaja akasema Mwenyezi Mungu azidi kukupatia hitaji la moyo wako. Kitu pekee ambacho unastahili ni kile chema. Huyu akasema kwamba hivi Nandy anafanyaga show kweli? Huyu akaja akasema kwamba ila watu bwana tu. Kwa sababu kwamba katika kitu spendi ni muziki wa live unaboa sana ise. Yakasema kwamba uko kama mimi napendaga zangu playback. Akasema kwamba hata mimi napenda yale makelele yetu. Kwa sababu kwamba hujawahi kutuangusha. Mwingine huko nchi za wengine, mwingine yuko huko nyumbani. Anasema wote wanatafuta pesa kuingiza pesa. Yakasema kwamba kajua kupendeza sana jamani nyie. Kwa sababu kwamba alia okay, alikuwa anamaanisha Allah. Allah kuzidishie kila raheli inshallah Zuchu. Mungu akulinde na mahusida za wanadamu. Akuzidishie riziki, amen. Kwa sababu kwamba mkutano ulikuwa asubuhi. Mikutano kama hii huwezi ona vitu kama hivi, maana wanavojadiliwa hapo vinahitaji akili kutulia. Okay. Au akaja akasema kwamba kuna mtu ataita hii ni chaka tu chaka.